إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله جل وعلا، وغير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أيها المسلمون عباد الله، يقول الله تبارك وتعالى في حديث القدسي فيما رواه عن ربه عز وجل، يقول الله تبارك وتعالى في حديث القدسي: أنا أغنى الشركاء عن الشرك، أنا أغنى الشركاء عن الشرك، من عمل عملا أشرك فيه معي غيري تركته وشركه. أيها المسلمون عباد الله, ayote baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na pia kadhalik kumsalia na kumsalimu Bwana Rasul sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam. Ayuha almuslimuna ibadallah, hakika Bwana Rasul sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam atueleza katika hadithi al-Qudusi, na tukisema hadithi al-Qudusi ni hadithi ambayo aliyopokea Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam kutoka kwa Allahu jalla fi ula, lakini kwa sampuli nyingine tofauti na maneno ya Qur'ani. Na ndio maana ahlul ilm wakaja kusema ya kwamba hadithi al-Qudusi kadhalika ni maneno ya Allahu jalla wa ala, lakini ni maneno ambayo yamepokelewa tofauti na maneno ya Qur'an, kitabu Allah subhanahu wa ta'ala. Ayuha almuslimuna ibadallah, na pia kadhalika tukitoa faida ambayo inapatikana katika hadithi al-Qudusi, kama vile ambavyo alivyoeleza mwanachuoni mmoja anaitwa Sheikh Muhammad ibn Salih Al-Uthaymeen Al-Luhaibi At-Tamimi rahmatullahi alayhi rahmatan wasi'a, akaja kuzungumzia hadithi al-Qudusi kadhalika ina majina takriban matatu. Ukiangalia katika kitabu chake ambacho kinaitwa Mustalahul Hadith, akaja kuelezea ya kwamba hadithi al-Qudusi ina majina matatu. Na mwanachuoni huyu Sheikh Muhammad ibn Saleh Al-Uthaymeen Al-Luhaibi At-Tamimi rahmatullahi alayhi rahmatan wasi'a akaelezea kwa namna ambayo sio ya kawaida. Maana ya kwamba alielezea kweli kweli kwa kina maelezo ambayo sio ya kawaida. Sasa katika maelezo yake akaja kuelezea al-hadith al-Qudusi. Hadith al-Qudusi pia kadhalika ina majina takriban matatu. Akasema jina la kwanza kabisa ni hadithi al-Qudusi, na pia kadhalika jina la pili akasema ni hadithu al-ilahi, na pia kadhalika jina la tatu kabisa ni la mwisho ya hadithi al-Qudusi hii akaja kusema kwamba ni hadithu ar-rabbani. Ayuha almuslimuna ibadallah, ndugu zanguni katika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala, hakika majina haya ni majina ambayo yananasibisha ni miongoni mwa hadithi ya al-hadith al-Qudusi. Sasa hadithi al-Qudusi pia kadhalika wanachuoni wakaelezea kwa kina kweli kweli, lakini miongoni mwa maneno yao wakaja kuzungumza kwamba kadhalika hadithi al-Qudusi min kalami Allahi jalla wa ala, ni miongoni mwa maneno Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa basi, kwa kuwa namna ambavyo walivyozungumza wanachuoni kwa namna ambayo sio ya kawaida, na pia kadhalika wakanasibisha ya kwamba maneno ya hadithi al-Qudusi bila shaka ni maneno ya Allahu jalla wa ala ambayo alipokea Bwana Rasul sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Sasa miongoni mwa maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala katika hadithi al-Qudusi Ambazo alizopokea Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni hadithi hii ambayo tumetangulia mwanzo kabisa katika mukaddima, katika hamdala. Anakuja kusema Allah subhanahu wa ta'ala, ana aghna shuraka an shirk, ya kwamba mimi Allah jalla wa ala aghna shuraka, maana ya kwamba ni mkwasi ambaye ni sehitaji wa shirika. Katika hadithi hii Allah subhanahu wa ta'ala anakusudia kwamba hakika mimi Allah ni mkwasi, mkwasi ambaye ni sihitaji wa shirika. Tukiangalia hapa kwa kina kweli kweli, ni kana kwamba Allah subhanahu wa ta'ala anakuja kusudia hivi ya kwamba kama akipatikana katika dunia hii mwanadamu yoyote, mtu yoyote akawa ana jambo lake ambalo anataka kulifanya, lakini akakusudia katika moyo wake, mathalan akataka kujenga nyumba, akasema bana, mimi ninasema hivi katika jambo langu hili la kujenga mathalan msikiti wa Allah, katika jambo langu hili la kujenga msikiti wa Allah na hii madrasa, akawa anasametia nia yake namna hii, akasema bana, mimi sitaki mtu yoyote, mimi nataka zitumike mali zangu tu basi, wala sitaki mtu aina yoyote ambaye atakaitia mkono wake katika jambo hili la kheri. Sasa kama katika mwanadamu au katika wanadamu akipatikana mtu wa namna hii akasema bana, mimi katika jambo hili bila shaka nitamaliza mwenyewe, ndio kana kwamba Allah subhanahu wa ta'ala anakusudia katika jambo hili, akasema ana aghna shuraka an shirk, ya kwamba mimi ni mkwasi ambaye ni sihitaji wa shirika. Sasa basi, man amila amalan, yoyote ambaye atakayefanya jambo lolote, jambo ambalo wanachoona sema kwamba ni jambo ambalo ni la kheri, ashraka fihi, akashirikisha ndani ya jambo lake hilo, mai, akanishirikisha mimi Allahu jalla wa ala, ghairi, na mtu mwingine au na kitu chengine, taraktuhu wa shirka, bila shaka mtu huyo nitamwacha na ushirikina wake. Ayuha almuslimuna ibadallah, angalia haya ni maneno ambayo anazungumza Allah subhanahu wa ta'ala katika maneno ambayo hayanasibisha kwamba ni maneno miongoni mwa Qur'ani, la, bali anasibisha ni maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala, lakini yalipokelewa kwa namna nyingine tofauti. Sasa tukiangalia katika hadithi hii, bila shaka Allah subhanahu wa ta'ala anakuja kujitukuza na kujitakasa ya kwamba yoyote ambaye atakayefanya jambo lolote ambalo ni la kheri, lakini katika jambo hilo la kheri akamshirikisha Allah tabaraka wa taala, akamshirikisha Allah jalla wa ala, bila shaka Allah tabaraka wa taala anakuja kusema moja kwa moja taraktuhu wa shirka, bila shaka nitamwacha na ushirikina wake. Maanake ya kwamba lile jambo lile ambalo atakalolifanya mwanadamu huyo, jambo ambalo atakalolifanya mwanadamu huyo, basi bila shaka mimi Allahu jalla wa ala sitakuwa pamoja naye. Ayuha almuslimuna ibadallah, tukiangalia basi katika mambo hayo, bila shaka tunakuja kuona baadhi ya watu ambao wanafanya mambo ambayo yanasibishwa kwamba ni mambo miongoni mwa Allah subhanahu wa ta'ala, au yanasibishwa ni miongoni mwa mambo ya kheri, lakini namna ambavyo wanaofanya mambo hayo ya kheri hayo, unaambiwa tayari yamekinzana na sheria ya Allah jalla wa ala. Tukiangalia leo hii kuna baadhi ya watu tayari wameshakuwa kana kwamba wao ni mashekhe, wameshakuwa tayari katika jamii wanaonekana wao ni maustadhi na mashekhe maulama, lakini unaambiwa tayari wanaingia katika masala mengine ambayo tutakuja kuzungumza sasa hivi. Sasa tukiangalia Allah subhanahu wa ta'ala katika hadithi hii anakuja kujitakasa, anakuja kujitakasa kweli kweli ya kwamba Allah tabaraka wa taala hahitaji ushirikina wa aina yote, na ndio maana Allah subhanahu wa ta'ala akasema yote ambaye atakayethubutu akafanya jambo lolote la kheri, lakini katika jambo hilo la kheri akanshirikisha mimi Allah subhanahu wa ta'ala na mwingine, basi bila shaka taraktuhu wa shirka, bila shaka nitamwacha na ushirikina wake. Sasa basi, min umuri shirkiyat. Sasa leo hii tunakuja kuangalia mambo miongoni mambo ambayo ni ya ushirikina, mambo miongoni mwa yale ambayo wanakuja kuwazungumza wanachuoni maulama, wanasema ni miongoni mwa mambo ambayo ni washirikina, bila shaka ni al-aflak wal-falak, ni mambo ambayo wale ambao waliovaa mavazi ya dini, ni mambo ambayo wale ambao waliovaa mavazi ya ushekhe na maustadhi wakajisoka Na wakaitumbukiza katika masala mazima ya falak. Nikisema falak ni elimu ambayo sasa hivi watu wanasema ya kwamba ni ilmu dunia. Angalia miongoni mwa mambo yao wanazungumza kwamba mwanadamu Muislamu, shekhe, ustadhi, pale ambapo atakapokwenda kujifunza elimu ya falaki, basi ni miongoni mwa elimu ya dunia. Maanake ya kwamba baada yeye kusoma dini, basi elimu hii itakuja kumnufaisha katika mambo ya dunia, atapata fedha. Ni wangapi katika maustadhi? Ni wangapi katika mashekhe? Ni wangapi katika wanachuoni wanahesabika kama wani wanachuoni, lakini wanaingia katika mambo ya ilmu hii. Alfalak wal aflak haramun, mambo kama haya hayafai, ni haramu. Sasa angalia sasa watu wa namna hii wanafanya jambo lao ni kana kwamba wanalitumbukiza katika dini. Unaweza ukaenda kwa mtu ambaye anayedai ya kwamba mimi bana, mimi ni tabibu, mimi naweza mambo ya daktari, ya udaktari, lakini udaktari ambao nakusudia hapa maana yake ya kwamba ni mambo ambayo ya kutazama nyota na mengineyo. Sasa unaambiwa sasa pale ambapo utakapopata fursa kwenda katika kilinge cha jamaa, shekhe huyo ambaye anadai kwamba ni ushekhe au anadai ustadhi, unaambiwa ukishafika katika kilinge chake, unaingia tu katika kilinge, unaambiwa pembeni unakuta kuna vitambaa vyekundu. Sasa kujiuliza, hivi vitambaa vyekundu vina kazi gani? Kile chungu cha pale kimefunikwa na kitambaa chekundu kina kazi gani? Kina kazi gani? Je, ni mambo ambayo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipatapo kuwafundisha masahaba? Naqulu la. Je, ni mambo ambayo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipatapo kuwafundisha umma wake, maana yake kwamba mpaka wanachuoni wakawa wanasema mambo hayo waliyasoma? Naqulu la, tunasema hapana. Limadha? Kwa nini? Pale ambapo utakapothubutu kuingia katika kilinga cha huyu ustadhi au shekhe ambaye anadai ushekhe lakini akadai kwamba yeye ni tabibu, ukashaingia katika kilinga chake moja kwa moja, unakuta pembeni kuna vitambaa vyekundu. Sasa je, hivi vitambaa vyekundu na ushekhe na hiki kilinge inakusudia kitu gani? Na ukifika pale namna hii, cha kwanza kabisa kujua kwamba huyu sio daktari mzuri na ni mshirikina, ni mchawi. Ukifika pale, bana ustadhi, nimekuja hapa kwako bana, mimi na shida hii na ile. Hebu eleza shida yako, na shida gani shekhe? Bana, mimi na moja mbili tatu. Ah, basi tayari hapo umefika, kaa pale. Na unaambia sio kwamba unaambiwa ukae juu ya fenesi au juu ya nini, juu ya kinu. Kaa pale juu ya kinu, shikilia na uwa mkuki. Ehe, shekhe, tayari nimeshakusikia na ambavyo unavyosema, lakini sasa unaitwa nani? Alafu unamwangalia sasa ule shekhe anadai ushekhe au ustadhi, anachukua daftari lake, alafu anaanza kusofu jina. Unaitwa nani? Naitwa fulani bin fulani. Mama yako anaitwa nani? Sasa unajiuliza kwamba kwani jina la mama lina kazi gani hapa? Jina la mama lina kazi gani? Mimi nimekuja kwako, nataka dawa nikatumie, ninaumwa, mguu unanisumbua, kichwa sikielewi. Jina langu na jina la mama yangu lina kazi gani? Unakuja kushangaa, kumbe sasa mambo haya ambayo wanatumia ni mambo ambayo ni ya uchawi, mambo ya ushirikina. Na ndio maana tukiangalia miongoni mambo ambayo wachawi wanaweza wakafanya uchawi wao kumdhuru mtu ambaye hamuoni, kwa sababu mtu ambaye atakayetaka mathalan kukufanyia uchawi na mengineyo, anaweza akachukua kitu chako ambacho unakivaa kila siku, viatu vyako, nguo yako, kisha akaifanyia ushirikina uchawi, kofia yako akaifanyia ushirikina na uchawi. Sasa ule ambaye hayuko mathalan huko nchi nyingine huko, akahitaji kwamba leo hii nataka nimfanyie fulani, si yuko kama ule mwanadada ambaye ametoka katika nchi ya Tanzania, sitaji ni mkoa gani, lakini sitaji ni mkoa gani, akatoka katika nchi ya Tanzania akaenda kufanya kazi Oman huko. Amekwenda kule kufanya kazi Oman, unaambiwa sasa kumbe pale ambako alipotoka sasa, unaambiwa sasa kuna baadhi ya watu, kuna baadhi ya familia walikasirika, walichukia kwamba kwa nini huyu mtoto anatoka hapa alafu anakwenda nchi za nje huko. Bila shaka mtoto huyu tayari ameshatoboa, kama vile ambavyo wanaosema Waswahili, ameshatoboa mtoto huyu. Unaambiwa kitu ambacho alichofanya wale ambao wana roho za hasad, Na chuki na uchawi, unaambiwa wakamfanyia kitu kibaya yule mtoto. Yule mtoto, yule binti anakwenda kufanya kazi za ndani wa Omani. Unaambiwa ikifika saa 8 usiku yule mtoto binti anaamka namna hii, moja kwa moja anakwenda kujiangalia katika kioo, mirat, anakwenda moja kwa moja mubashara, kisha anaanza kujiangalia kwenye kioo namna hii, anaitizama kwenye kioo, kisha akijiangalia muda kadhaa, mara anaanguka na kilio. Wale ambao wanamwajiri wanamshangaa kwamba huyu ni kitu gani? Kumbe tayari washamfanyia hasad. Hasad. Kuna watu ambao ni wachawi, kuna watu ambao wana roho mbaya, hawahitaji mafanikio, hawahitaji maendeleo kwa Waislamu wenzi wao. Wakati Waislamu ni lazima sisi tupendane sisi kwa sisi, haifai kwa Muislamu kumchukia Muislamu mwenzi wake. Sasa mambo kama haya, kuna baadhi ya mashekhe tayari ni maustadhi wameshatumbukia katika masala ilmu alfalak wal aflak, mambo kama haya. Sasa ukifika pale kwake anakwambia nitajie jina la mama yako, kisha anaandika jina. Sasa unaambiwa, anaanza kuandika andika, anaandika andika pale, kisha anakuambia bwana, kwa namna ambavyo ulivyoona bwana, wewe unasumbuliwa na kitu fulani, wewe unasumbuliwa na kitu fulani tena bwana, na kama hautafanya haraka, bila shaka bwana, unaweza ukakutana na balaa, utakutana na shida. Umekaa pale unaanza kutetemeka, unaanza kupapatika, lakini ukiangalia mbona kama ni ustadhi huyu, ni shekhe huyu kweli bwana. Angalia mambo kama haya, ni mambo ambayo ni ushirikina, ni mambo ambayo hayafai. Pale anatumia kwanza, huyu ni sahibu alladhi yani yastakhdimu shayatin, huyu ni mtu ambaye anatumia mashaitani biawanihim, kwa msaada wao na mengineyo. Wapo watu wa namna hii. Sasa watu wa namna hii ni watu ambao wamejazana katika mujtamaa, ni mashekhe wanajiita kwamba wao ni matabibu, wamejazana katika mitandao ya kijamii kwamba bwana, mimi sina dawa na kadha. Wengine mpaka wanatumiana SMS katika nini, katika mitandao. Umekaa namna hii kwamba mimi ni mzee fulani fulani kutoka Sumbawanga, sema shida yako, piga kwa namba hii, nitakusaidia kile ambacho unachokitaka. Mambo kama haya, ushirikina mtupu, utapeli na mengineyo. Sasa kama Uislamu hautanyanyuka na kusimama katika akida yako, aqidatu salafia, aqidatu sunnia, bila shaka utakuja kupotea katika mstari wako katika dini yako Allah subhanahu wa ta'ala. Ayuha almuslimuna ibadallah, lengo na madhumuni ya kwamba ni kule kuchukua hadithi moja tu ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliposema, hadithi ambayo aliyopokea kwa Allah jalla wa ala, ana aghna ash-shuraka'i 'an shirk man amila amalan ashraka fihi ma'i ghairi taraktuhu wa shirka, yoyote ambaye atakayefanya jambo ambalo ndani yake akanishirikisha mimi Allah subhanahu wa ta'ala, ma'i akanishirikisha mimi Allah jalla wa ala, ghairi akanishirikisha na kingine na mtu mwingine, taraktuhu wa shirka, basi bila shaka tayari mtu huyu nitamwacha na ushirikina wake, nitamwacha na jambo lake. Leo hii hao hao wanadai ya kwamba hao ni maustadhi. Ukifika pale unaambia bwana, taja jina lako, shika nazi hii, wakati nafanya dua au wakati nafanya hivi, chukua nazi, emu kalia sehemu fulani, wakati nasoma suratu Yasin fanya kitu fulani. Angalia, wanamshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala kwa maneno yake katika mambo ambayo anakasirika Allah jalla wa ala. Unaambiwa wakati nachinja mbuzi hii, wakati nachinja kuku hii, wakati inamwaika damu, basi mimi nitakuwa nasoma Ayatul Kursi mathalan, au nitakuwa nasoma suratu Yasin. Mambo kama ya ushirikina, wanamshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala kwa kutumia maneno yake Allah jalla wa ala katika mambo ambayo Allah tabaraka wa taala anakasirikia, tena mkasirikio ambao sio wa kawaida. Watu hawa leo hii wanahesabika kwamba eti ni mashekhe. Mashekhe gani hao? Mashekhe matapeli, mashekhe washirikina. Watu kama hawa emjaribu kutahadhari nao, hawa sio watu wazuri, watakuja kupelekeni njia ambayo Allahu tabaraka wa taala anaikasirikia, tena makasirikio ambayo sio kawaida. Aqulu ma tasma'un wa ud'u Allah lillahi alladhi hakama fa ahkam wa qada fa abram alladhi 'allama bil qalam 'allama al insana ma lam ya'lam والصلاة والسلام على جامع المبعوث والحكم بشيرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا وعلى آله وصحبه أجمعين. أيها المسلمون عباد الله، Kama vile ambavyo tulivyoangalia katika hotuba yetu ya kwanza, tumeangalia tukachukua hadithi moja tu ya Allah subhanahu wa ta'ala, tukasema ya kwamba ni hadithi al-Qudusi, na namna ambavyo tulijaribu kuelezea na pia kadhalika tukafafanua namna ambavyo wanavyoelezea wanachuoni akiwepo Sheikh Muhammad ibn Saleh Al-Uthaymeen Al-Luhaibi At-Tamimi, akaja kusema hadithi al-Qudusi ina majina matatu: hadithu ar-Rabbani, al-hadith al-Qudusi wa kadhalika al-hadith al-Ilahi. Ayuha al-muslimuna ibadallah, bila shaka namna ambavyo tulivyoangalia katika hotuba ya kwanza, bila shaka namna ambavyo tulivyoangalia, tumeangalia ya kwamba Allah subhanahu wa ta'ala hahitaji ushirikina kwa mwanadamu wa aina yoyote. Allah subhanahu wa ta'ala, tukiangalia katika hadithi hii ni kana kwamba Allah subhanahu wa ta'ala anajitakasa. Tukatoa mfano ya kwamba hata kama akipatikana mwanadamu yoyote katika dunia hii akasema kwamba bwana, mimi ninafanya jambo langu hili na jambo langu hili sitaki mtu yoyote ambaye atakayeingiza mkono wake, maana ya kwamba bwana, jambo hili nitalimaliza mwenyewe. Kama kuna mwanadamu ambaye ana nafsi ya namna hii na ana namna ya kujiamini namna hii, basi Allah subhanahu wa ta'ala ndio wa kwanza ambaye asihitaji ushirika. Akasema ana aghna shuraka ana shirki, hakika mimi Allah ni mkwasi ambaye nisihitaji washirika. Man amila amalan ashraka fihi ma'i ghairi taraktuhu wa shirka. Ndugu zangu katika imani, na pia kadhalika tukaangalia ya kwamba kwa wale ambao wameshaingia katika masala alfalak wal aflak, ambao ni mashekhe ni maustadhi, wakafika stage ya kwamba ukienda kwao wanakuambia kwamba bwana, wewe nyota yako tumeshaichafua au nyota yako imeshachafuka, kuna jirani yako, kuna mtu ambaye unasaidiana naye katika biashara ndio tayari ameshaichafua nyota yako. Kwa hiyo basi ni lazima bwana nifanye nikuagulie nyota, nijue ni namna gani na tutajua ni namna gani ya kutengeneza vitu ili baadaye nyota yako isafike kama kawaida. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam hapa hapa anakuja kukazia, anasema man iktabasa shu'batan min an-nujum faqad iktabasa shu'batan min as-sihr, wa fi riwaya zada ma zad. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema yoyote ambaye atakayetafuta elimu ya kutambua mambo ya nyota, na hapa atukusudia kwamba ile elimu ya kutambua masala sayari Jupiter na mengineyo, la, tunajua ya kwamba Allah subhanahu wa ta'ala ameumba sayari, jua ni sayari, mwezi ni sayari, na sayari zipo nyingi kweli kweli katika dunia, zile ambazo zimetajwa katika vitabu. Lakini sasa kule kudai ya kwamba bwana, wewe njoo hapa nitakuagulia nyota yako na nitajua nyota yako imechafuka na mengineyo, au na mkosi. Kwa sababu tukiangalia miongoni mwa aqida al-sunna wal jamaa salafia, la na'taqidu at-tiyara, sisi huwa hatuitikadi mikosi. Na ndio maana tukiangalia namna ambavyo walivyozungumza as-salaf, leo ni masahaba, wanasema kana Rasul sallam yuhibbu al-fa'la wa yakrahu at-tiyara. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa anapenda kufanya mambo ambayo ni mazuri na kusema mambo ambayo ni mazuri, lakini kitu ambacho alikuwa anakichukia, anaikasirikia, wa yakrahu at-tiyara. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa anakataa masala mazima ya mtu kuitikadi mikosi, na ni itikadi ambayo watu walikuwa zamani wanachukua mnyama au wanachukua ndege kisha wanamrusha namna hii, yatatayarun, mambo kama haya. Ayuha almuslimuna ibadallah, sasa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anatufunza katika hadithi hii, man iktabasa shu'batan min an-nujum, yoyote ambaye atakayethubutu akajifunza elimu ya nyota nyota hizi, si nyota fulani, si nyota fulani, basi faqad iktabasa shu'batan min as-sihr, basi bila shaka mtu huyu ni kana kwamba tayari ameshajifunza juz'un min as-sihr, sehemu fulani ya uchawi. Wa fi riwaya zada ma zad, mambo kama haya. Sasa unakuta mtu ni ustadhi alafu sasa ni shekhe, unaona kwamba nitakufa na njaa, ni bora niingie katika mrengo huu, naweza nikapata fedha na mengineo. Mambo kama haya haramu hadha, utruku, achani mambo kama haya. Wallahi, pale ambapo utakapokufa ile hali unaendelea mambo kama haya, unamshirikisha Allah, unatumia maneno yake Allah subhanahu wa ta'ala kwa kufanyia tiba za ushirikina, wallahi ma aflahta abada, au tafaulu milele na hujafaulu kwa namna yote ile. Anta mushrik billah, unamshirikisha Allah jalla wa ala. Ayuha almuslimuna ibadallah, tuombe Allah subhanahu wa ta'ala
Atuhifadhi kutokamana na mambo haya. Allahumma rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Allahumma ansur ikhwana lilmuslimin walmustad'afina bi kulli makan. Allahumma kun lahum nasiran mu'inan hafidhan mayyida. Allahumma kun lahum nasiran mu'inan hafidhan mayyida ya dhal jalali wal ikram. Allahumma ati nufusana taqwaha wa zakkiha anta khayru man zakkaha anta waliyuha wa mawlaha. Wa sallallahu ala rasulillahi wa ala alihi wa sahbihi wasallam walhamdulillahi rabbil alamin wa aqimus salam.